Ninakukabidhi sasa Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022.
Mimi Peter Joseph Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru.
Ni makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ambao umewasili leo mkoani Singida ukitokea mkoani Tabora, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Sahili Geraruma akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo akatoa angalizo kwa halmashauri ambazo zina madeni ya fedha za maendeleo ya vijana.
Mwenge wetu wa Uhuru unaagiza halmashauri zote ambazo zinadaiwa fedha za maendeleo ya vijana kuhakikisha zinarejesha fedha hizo mapema kabla Mwenge wa Uhuru haujafika ndani ya hizo halmashauri. Na kwa mustakabali wa maendeleo ya vijana wa taifa letu, kuendelea kudumisha maendeleo ya mfuko wa maendeleo ya vijana, Mwenge wetu wa Uhuru hautakuwa tayari kuondoka ndani ya hizo halmashauri ambazo zinadaiwa fedha za maendeleo ya vijana na zimeshindwa kurejesha fedha hizo. Hivyo wakurugenzi wote wa halmashauri, kuweka zoezi la mbio za Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri zenu kuwa jepesi. Hakikisheni fedha hizo zinarejeshwa kama unadaiwa.
Akisoma taarifa ya mkoa na miradi itakayopitiwa na ujumbe wa Mwenge, Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida, amesema jumla ya miradi 35 itatembelewa na Mwenge wa Uhuru yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
Mwenge wa Uhuru utakapokuwa mkoani Singida utakimbiza jumla ya kilomita 981.7. Utapitia jumla ya miradi 35 inayohusu elimu, afya, utawala bora, maji, barabara, uwezeshwaji wa vijana kiuchumi na programu 42 za sensa, rushwa, malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, VVU na ukimwi na lishe. Miradi 18 itazinduliwa. Miradi 11 itawekwa jiwe la msingi. Miradi 6 itakaguliwa na kutembelewa. Miradi yote itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 280 426 339.
Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa na kukagua miradi mbalimbali katika halmashauri 7 za mkoa huu wa Singida. Kutoka hapa Malendi wilayani Iramba mkoani Singida, Mika Ramadhani,